Lakini tuanze na naibu katibu mkuu. Unajua, kabla hatujazungumza kuhusu mikutano hii au kuhusu mkutano wenyewe, hebu tuambie tu kwa ufupi hali ya upatikanaji wa maji sasa hivi nchini ikoje? Tunafahamu tuna malengo yale asilimia 85 na asilimia 95 kwa mijini na vijijini. Hebu tuambie kwa ujumla hali ikoje ama tumefikia wapi kabla ya kujadili kuhusiana na usimamizi na uendelezaji wa rasilimali zetu za maji. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kuweza kuhudhuria kipindi hiki leo. Lakini baada ya hiyo pia naomba nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kiukweli hili jambo tunaloenda kulizungumzia hapa, katika awamu zote tunapozungumzia awamu ya sita, jambo hili limebebwa na serikali hii ya awamu ya sita, kwa kweli inatakiwa ipewe maua yake. Aidha, kurudi katika swali ambalo umeniuliza, kwa hatua tuliofikia hivi sasa, kama ulivyosema, serikali kupitia Wizara ya Maji imejipanga kuhakikisha mwaka 2025 tunatakiwa tufikishe huduma ya maji kwa wananchi wa mjini asilimia 95 na wananchi wa vijijini tufikishe asilimia 85. Lakini mpaka tunavyoongea hivi sasa tuna asilimia 88 kwa upande wa mijini na tuna asilimia 77 kwa upande wa vijijini. Tuko mwaka 2024, tunaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali upande wa vijijini na upande wa mjini, na ukiangalia miradi yetu yote tunayotekeleza, tunatarajia ifikapo mwaka 2025 lengo letu litakuwa limetimia la kuhakikisha tunamtoa mama ndoo kichwani kwa asilimia hizo.
Kwa hiyo mnawahakikishia Watanzania kwamba malengo yatatimia kwa muda husika, sio?
Tunawahakikishia kwa sababu tunatekeleza miradi mingi sana kwa sasa. Wananchi ni mashahidi, wanaweza wakaona huko katika maeneo wanayoishi, maeneo ambayo labda huduma bado haijafika, kuna hatua mbalimbali ambazo serikali inaendelea kuzichukua. Kwa hiyo kupitia hatua hizo tunatarajia Mwenyezi Mungu atakapotujalia inshallah 2025 tutaweza kufikisha hizo asilimia 95 na asilimia 85.
Kwa sasa hivi kuna changamoto ya maji katika maeneo mbalimbali nchini. Mimi nimefanya utafiti wangu tu binafsi kwa Dar es Salaam. Kuna wakati maji yanakatika kutwa nzima au wakati mwingine yanakuwepo usiku, mchana hayapo. Sijui kama mmepata taarifa hiyo kama wizara, na kama mmeipata tatizo ni nini na mmechukua hatua gani?
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji kwa swali lako zuri kuhusiana na swala la upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Nadhani kila mtu anafahamu sekta ya maji ni sekta ambayo inategemea sekta nyingine. Yaani hatuwezi tukafanya sisi peke yetu bila kuwepo na umeme. Na kila mmoja anafahamu sisi tunachimba visima, maji yapo kule Ruvu, tunajua pia maji yapo. Lakini kama umeme hauwezi ukawa uko stable, ina maana hatuwezi sisi, hata kama miundombinu yetu ipo ya kutosha, itaweza kusukuma hayo maji kuyafikisha eneo husika. Kwa hiyo jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta husika, na tunalifahamu, tunalifanyia kazi kwa kasi, na muda si mrefu hali itategemaa, itakaa sawa. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni suala la kukatika katika kwa umeme, sababu ile production ambayo mtu unatarajia kuiproduce inakuwa haiwezi kufikiwa kwa 100%.
Kwa hiyo watu wa umeme na wenyewe ni wadau muhimu pia kwenye jukwaa hili, sio?
Ni muhimu sana, ni wadau wakubwa sana. Unaweza ukajenga miundombinu yako, ukawa na mabomba, ukawa na maji, lakini kulingana na topographical nature ya maeneo yetu, maji yanatakiwa yasukumwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili wale wananchi wetu waweze kufikiwa na huduma ya maji. Kwa hiyo endapo umeme hautakuwa sawa, pia hata sisi kwetu unaweza ukawa una maji, unaweza ukawa na miundombinu, lakini ukakuta pia changamoto ya maji ipo. Kwa hiyo hizi sekta mbili ni muhimu sana katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo miongoni mwa wadau muhimu katika jukwaa hili, hata pia watu wetu wa masuala ya umeme ni wadau muhimu sana.
Kimsingi tuna eneo la upotevu wa maji, maji ambayo yanapotea. Sasa ukiangalia ripoti kwa mfano ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka jana imeonyesha kwamba kulikuwa kuna hasara ya bilioni 162.2 ambayo ilitokana na kiwango cha upotevu wa maji kwa mamlaka 23 za maji na usafi wa mazingira. Na sababu ambazo zinatajwa hapa, naibu katibu mkuu, ni pamoja na uchakavu wa miundombinu, lakini vile vile watu kutumia njia haramu kuunganisha maji. Kwa hiyo kuna maji yanapotea, serikali inapata hasara. Lakini katika eneo hili la uchakavu wa miundombinu ni eneo ambalo liko upande wa serikali. Kwa nini miundombinu inaachwa inachakaa mpaka inapoteza maji mengi kiasi hiki na hatimaye serikali inapata hasara? Naibu katibu mkuu.
Vizuri na kuweza kuzungumzia swala la upotevu wa maji kama ulivyoweza kugusa ripoti ya CAG kwamba mamlaka 20 na ngapi zilisababishia hasara serikali. Lakini sisi kama serikali, unapozungumzia uchakavu wa miundombinu, kama wataalamu huwa wakidesign mradi wowote wa maji huwa una lifespan. Hiyo lifespan inategemea na designer, miaka 10, miaka 15, 20, inategemea kulingana na ripoti specific ya mradi husika. Sisi kama wizara huwa tuna hizo data na tunaangalia. Kwa hiyo uchakavu wa miundombinu, kama mamlaka inapokuwa ina collect zile taarifa, huwa kuna kiwango cha fedha kinakuwa kinatakiwa kinatengwa katika collection kwa ajili ya kufanya rehabilitation ya miundombinu yetu. Umeona eh? Kwa hiyo kama ndio maana unaona kuna mamlaka nyingine, maji ni huduma sio biashara, serikali inakuwa inaweka mkono wake. Leo unaweza ukajenga mradi wa thamani kubwa, lakini ikafikia kipindi ile design period imeisha, unatakiwa kufanya rehabilitation, lakini ukakuta ile collection ulionayo kutokana na tariff labda unaochaji inakuwa ni less. Kwa hiyo serikali inakuwa inatoa subsidy na tunafanya hivyo kila bajeti huwa tunatenga fedha kwa kuidentify ile miradi yote ambayo tunaona ina miundombinu chakavu. Umeona, kwa swala la uchakavu wa miundombinu kama serikali tumelipa kipaumbele na huwa tunatenga bajeti kila mwaka kwa kuidentify maeneo ambayo tunaona yana miundombinu chakavu ili kuhakikisha hatuwezi kupoteza maji kama ambavyo umeweza kusema. Lakini pia swala la upotevu wa maji kwa kupitia hatua nyingine kama labda illegal connection na vitu vingine. Pia kama wizara kupitia mamlaka zetu, kila mamlaka ina mkakati maalum wa kukabiliana na swala la upotevu wa maji ili kuhakikisha inarudi katika kile kiwango kinachohitajika, kwa sababu katika design standard kuna losses za maji ambazo zinatakiwa zipo. Yaani huwezi ukawa una mradi usiwe na losses, kuna technical losses zinaitwa zipo. Kwa hiyo hizo commercial losses tunajitahidi sana kupitia mamlaka zetu, kila mamlaka ina mkakati wake maalum wa kuhakikisha inapunguza hiyo non revenue water iweze kushuka kurudi kwenye hiyo level inayotakiwa. Na tuna technology ambayo imeadvance kwa sasa, kama unavyojua technology inakuwa. Kama wizara kwa kushirikiana na chuo chetu cha maji tuna system tumeianzisha inaitwa Integrated Leakage Management System. Hiyo system itatusaidia sana kuweza kuidentify kama maji yanatoka point A yanaenda point B, tunaweza tukaona yale maji kama yametoka B yanaenda C, kama kuna upungufu tunaweza tukadetect na kuweza kuchukua jitihada za makusudi. Kwa hiyo tunaendelea kutumia teknoloji mbalimbali ili kuweza kukabiliana na hili swala la commercial losses, tuweze kudetect mapema na kuchukua hatua za haraka, kwa sababu ili uweze kuchukua hatua za haraka lazima uidentify na kufahamu hayo maji yanapotea katika kipande gani. Kwa hiyo hayo ndo naweza kuwasilisha ndugu mtangazaji kuhusiana na swala la upotevu wa maji.
Sawa sawa.
Tukiangalia kupitia Sera ya Taifa ya Maji mwaka 2002 yenyewe inalenga kuboresha huduma za maji hasa kwa wananchi ambao wako vijijini ili wapate huduma hiyo kwa umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Lakini bado changamoto imekuwepo katika baadhi ya maeneo kuhusiana na kufikia maeneo ambayo wanaweza wakapata maji. Naibu Katibu, kwa upande huu ni kwa kiasi gani ama asilimia ngapi mpaka sasa imefikia ili kuwasaidia wananchi wasiende umbali mrefu zaidi katika kupata huduma ya maji?
Shukuru sana ndugu mtangazaji katika swala hilo. Ni kweli sera yetu inasema wananchi wa vijijini wanatakiwa wapate huduma ya maji katika umbali usiozidi mita 400. Lakini kama unavyofahamu, hata nilivyoanza katika utangulizi, bado tuna gepu. Kwa unapozungumzia huduma ya maji vijijini hatujafikia 100%. Kwa sasa tuko 77%. Hiyo 77% maana yake nini? Maana yake kuna baadhi ya vijiji pia bado vitakuwa havijafikiwa na huduma ya maji. Kwa hiyo ina maana ile swala la mita 100 au kuwa na house mita 400 au kuwa na hizo house connection below mita 400 pia bado ni changamoto. Lakini kama nirudie tena, kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kutumia njia za long term plan na vile vile tuna short term plan. Kwa sababu short term plan ni ile ambayo leo leo mwananchi tunataka apate huduma ya maji. Tuna mitambo, tunachimba visima, kuwawekea point source, kwa hiyo watu ambao wa eneo husika wanaweza wakapata huduma ya maji. Inaweza ikawa isiwe mita 400 ikazidi 500, 600. Tunajitahidi kuhakikisha tuna cover hayo maeneo yote, vijiji karibuni takriban 2300, na tunajitahidi to make sure kwamba vitatakiwa kuwa vimepata huduma ya maji hiyo ya short term. Lakini kwa long term plan tuna miradi mingi zaidi ya 1000 na ambayo inaendelea. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mwaka mmoja tunapofika 25, hiyo sera yetu ya mita 400 tutakuwa tumeikava kwa asilimia kubwa. Tuna program nyingi, tuna program ya P4R, tuna hela ya serikali, tuna National Water Fund. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuiishi sera yetu ya mwaka 2002 inayotaka wananchi waweze kupata huduma ndani ya mita 400.
Na katika mipango hii ya muda mfupi, Ndio, vipi kuhusiana na upatikanaji wa maji yawe safi na salama?
Nashukuru sana.
Kwa sababu baadhi pia kumeonekana kuwa na changamoto ya kupata maji ambayo yako safi.
Asante sana ndugu mtangazaji kuhusiana na swala la maji yaliyo salama na safi, na umezungumzia especially katika njia ya muda mfupi. Tuna aina nyingi ya vyanzo vyetu vya maji, tuna surface water na tuna ground water. Mara nyingi tunapozungumzia usalama wa maji, changamoto kubwa huwa inakuja katika surface water, kwa sababu tunajua wote surface water, maji yale yanakuwa yana take runoff, uchafu wa kila aina unaingia sehemu husika, kwa hiyo yanahitaji treatment ambayo ni kubwa zaidi ili kuweza kuhakikisha hayo maji ni salama na kumiti standard zetu za WHO na TBS. Lakini pia tuna maji ya ground water. Ground water tunajua haya maji yako chini, yenyewe ukiyapata ukiyapima huwa yanahitaji minimum treatment. Hayawezi ukalinganisha treatment yake na hayo ya long term plan, I mean kwa maana ya surface water. Kwa hiyo sisi kama wizara tunachojipima, tunachojiweka nacho kwa sasa, kwanza kwa zamani kuna miradi ambayo ilikuwa inajengwa, of course hiyo treatment plant ilikuwa haiangaliwi sana, kwa maana ya kwamba usalama au chujio kwa ajili ya miundombinu ya maji. Unakuta bwawa limejengwa lakini halina ile miundombinu proper kwa ajili ya kuhakikisha hayo maji yanakuwa safi na salama kwa wananchi. Kwa sasa hivi miradi yote yote tunayotekeleza, cha kwanza kuangalia taratibu za kuhakikisha hayo maji yanatibiwa na kuwa safi na salama ni mojawapo ya ajenda. Na kwa yale miradi ambayo ya zamani ilikuwa haijakuwa na hiyo miundombinu ya kuhakikisha maji yetu yanakuwa safi na salama, tunahakikisha tunatenga fedha kwenye budget na kuweka hiyo miundombinu. Na kwa haya ambayo yanakuwa ya visima ambayo yanahitaji minimum treatment plant, utakuta ni dawa tu mbalimbali ambazo zinahitajika. Sisi tuna section yetu kitengo cha water quality na tuna maabara katika kila kanda hapa Tanzania. Kwa hiyo hao ndio wanaohusika na kuhakikisha kwamba wanapita katika miradi yetu yote na wanafanya hiyo kazi kila wiki maeneo mbalimbali ili kuweza kuona miradi hii inakidhi kuhakikisha tunawapelekea wananchi wetu huduma ya maji safi na salama, na kama kuna changamoto inayohitajika wanatuguide accordingly. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati tulionao kama wizara.
Sawa sawa. Wakati tunaendelea kuongea kidogo kidogo tu tutajua kuhusiana na huo mkutano, lakini kuna mambo masuala ya muhimu pia kuyafahamu. Naibu Katibu Mkuu, wakati unataja vyanzo vya maji tulivyo navyo, ulitaja vyanzo vya maji ya chini ya ardhi, ground water, ukataja pia kuhusiana na maji ya kwenye surface, haya maji ya kwenye mito, mabwawa, maziwa na kadhalika. Lakini tuna chanzo kingine cha maji ambacho sidhani, siamini kama kimetazamwa kwa kina, maji ya mvua.
Maji ya mvua, mvua ikinyesha kwa mfano Dar es Salaam inakuwa tafarani. Sasa kwa nini mvua inyeshe iwe ni shida wakati ndio maji hayo tunayapata? Kule Marekani kuna mtu mmoja alifungwa kwa kutengeneza reservoir, kutengeneza hifadhi za maji ya mvua, anavuna mwenyewe wakati ni jambo ambalo linasimamiwa na serikali.
Hifadhi.
Sasa kwa nini sisi hatujawa na huo utaratibu wa kutengeneza hifadhi za kuvuna maji ya mvua na tukawa nayo ya kutosha tu, kwa sababu mvua zinanyesha na wakati mwingine zinaleta uharibifu? Kwa nini haya maji yasingekuwa yanavunwa, naibu katibu mkuu?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri kuhusiana na swala la aina ya maji ya rain, tunaita rain water harvesting. Hayo ni aina mojawapo ya maji, lakini rain water harvesting tunasema ni surface kwa sababu hayo maji hata ukiyavuna lazima utayatengenezea labda bwawa au kama ni tenki kama tunavyoangalia kwa nani ya nyumbani. Kwa hiyo still bado hiyo ni utayavuna, lakini ni surface water ambayo ndio hiyo rain water harvest. Kwa upande wa Tanzania kiukweli bado hatujafanya vizuri kwenye swala la uvunaji wa maji ya mvua, na sisi kama sekta ya maji tunaendelea, tuna jitihada nyingi za makusudi ambazo zilianza tangu miaka ya zamani mpaka hapa tulipofikia. Lakini swala la uvunaji wa maji ya mvua limegawanyika. Unazungumzia kwa mfano labda anajenga mabwawa madogo madogo, kuna mabwawa ya kati na kuna mabwawa yale ambayo ni makubwa. Ukizungumzia mabwawa madogo ndo tunaweza tukasema haya marambo ambayo ukiyavuna hayo maji unaweza ukajikuta umeyatumia mwezi mmoja miwili. Tunayajenga sana hayo mabwawa madogo madogo, tunavuna maji ya mvua kwenye maeneo labda ya vijijini kwa ajili ya kusaidia masuala ya mifugo. Inaweza ikatumia kipindi ambacho mvua hazinyeshi, lakini labda inaweza ikatumia kwa muda mchache tu, miezi miwili mitatu. Lakini unapozungumzia maji ya mvua ili yaweze kuja kusaidia mafuriko, yaweze kutumika katika ukame, hiyo ni fursa, lakini inahitaji investment capital kubwa. Kwa mfano, tuna mabwawa yetu makubwa Tanzania. Ukiangalia sisi ambao tunaendelea nayo ujenzi sasa hizi, tuna bwawa la Kidunda, tuna bwawa la Farkwa ambalo ziko katika prosesi ya kuelekea kulijenga. Ukiangalia design ya hayo mabwawa ilifanyika mwaka 2015, lakini kwa nini saa hizi tuko 2020 na ndio tunajenga? Yanahitaji fedha nyingi katika kuweza kuinvest. Tuna design ambayo tumefanya bwawa la Songwe, tuna bwawa la Lugoda. A lot of money zinahitajika. Kwa hiyo unakuta changamoto ni a huge investment ambayo inahitajika kama utaintend kweli kuvuna maji mengi ya mvua. Sasa swala hili lazima sasa hivi tuliangalie kwa lengo tofauti. Badala ya kuiachia serikali, pia hata watu binafsi, wadau mbalimbali wanaweza pia wakaliangalia. Badala ya kuacha mafuriko yakawa yanapita, mtu anaweza akaidentify kwa kushirikiana na wizara, tukakam up kwa pamoja, lile bwawa likawa designed, watu wakashirikiana, tukajenga, likatumika kwa kilimo, kwa uvuvi. Umeona eh? Kwa pamoja na huyo mwekezaji bado aka benefit.
Lakini
Kwa hiyo changamoto kubwa
wenzetu sio lazima mabwawa, wenzetu wanatumia matenki makubwa kuhifadhi haya maji. Si lazima yajengwe mabwawa ya kuhifadhia.
Ni sahihi kabisa ndugu mtangazaji. Hata unapozungumzia pia hayo matenki makubwa, pia lazima utakuwa umeidentify volume na nini. Pia ni it needs hiyo investment. Swala la investment pia haliepukiki. Lakini sisi pia kama Wizara ya Maji tumejipanga, kama kwa mfano ambavyo nimekuambia, tunaendelea na design ya mabwawa mbalimbali. Tunajitahidi, kwa mfano hiyo uliozungumzia swala la matenki, katika ideas ambazo tunafikiria pia ni hiyo, kwa sababu unapozungumzia pia matenki hauwezi ukajenga tenki la lita milioni labda let's say 50 au 60 likakaa pale. Pia lazima uangalie linahudumia wananchi gani, hayo maji yanaweza yakakaa hapo kwa muda gani. Kwa hiyo hata hilo tenki unalozungumzia lazima uangalie what intended community unaotaka kuihudumia na hayo maji yako unaweza ukayastore kwa muda gani. Kwa hiyo kitaalamu tunaendelea kufanyia kazi, kama nilivyosema hatujafanya vizuri, lakini kupitia jukwaa letu hili na wadau mbalimbali kwa sasa hivi tunakuja na mipango mizuri tu ambayo tunatarajia labda baada ya mwaka mmoja miwili inaweza ikaonekana kwamba na sisi Tanzania tumeanza kuchangamkia hiyo fursa ya uvunaji wa maji ya mvua vizuri.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, najua nyinyi ndio watendaji sasa wakuu.
Wa wizara, mnafanya nini kuhakikisha kwamba sasa haya ambayo mnakwenda kujadiliana yanakwenda kufanyiwa kazi na yanaleta mabadiliko kwenye maisha ya Watanzania?
Ndugu mtangazaji, kwa upande wa wizara, baada ya kufanyika kikao kama hiki, huwa tuna ile tunaita agreed actions za mkutano. Lazima kutakuwa kuna taarifa ile ambayo mkutano umekaa, tulikubaliana nini na nani anatakiwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi wa wizara utakaa na ile nyaraka na hiyo nani atafanya lazima inaonekana pia tuweni, yani lini. Kwa hiyo kazi sisi kama wizara ni kuhakikisha watu wetu, wataalamu wetu, kila mmoja kwa nafasi yake kulingana na makubaliano ya mkutano amehitimisha hivyo alivyokuwa anatakiwa kufanya kabla ya kufikia aidha mkutano mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahakikisha yote yaliyojadiliwa yanafanyiwa kazi na vile vile kuripotiwa hata katika management ya wizara.
Nakushukuru sana.